Ni baada ya kusafiri kwa takriban siku 10 mtawalia, kando na ile misemo ya wahenga mwenda tenzi marejeo ngamani. Aidha, safari yetu ikupigwa kombo licha tatizo la usafiri, kwani mantiki kwa uhai wa Mwafrika ulionekana kutupa maana kila kukicha. Basi niliamua kupiga udadisi kubaini kisa na maana kuwepo kwa watoto mayatima licha wengine wazazi kujulikana kuwa uhai na buheri wa afya. Kulingana na wendani wetu walituelekeza kituo cha The Nest inayojulikana kwa kimombo iliyoko miungani mwa jiji kuu la Limuru. Tulipanda milima na mabonde huku tukielekezwa na mwendani wetu kutumia simu ya rununu hadi katikati mwa jiji la Limuru mkabala wa The Nest. Kilomita chache hivi kutoka jumba hili linalojulikana kwa lugha ya kimombo The Nest, niliamua kutembea kivyangu kupitia michochoro, roho yangu mkononi. Na baada ya risali moja hivi nilivuka barabara hili yanayounganisha jiji kuu la Nakuru na ile ya jiji la Nairobi kupitia Kabuku. Hatimaye nilifaulu kumpata msaidizi aliyenielekeza kwa upana na marefu hadi The Nest, jumba hili likiaminika kuhifadhi vijana wa miaka kuanzia miaka 5 hadi wale wa miaka 15 wanaoaminika kutoweka makwao na kutelekezwa na baadhi ya wazazi wao. Je, ni majukumu yanayowateka mateka wazazi hadi kuwatupa watoto? Aidha, jumba hili liko mkabala wa jiji kuu la Limuru, kilomita chache kutoka chuo kikuu cha Mtakatifu Paulo, ikijulikana kwa lugha ya kimombo St. Paul's. Baada ya risali moja hivi, hatimaye tulitua katika chuo kikuu na kuwasili katika The Nest. Na je, ni yapi yaliyojiri baada ya kuzuru The Nest? Kubaini mbivu na mbichi, basi kwa mapana na marefu tuliamua kukuandalia swala hili kwa upana, ubora, utulivu hadi kupata kwa ukweli. Usikose kuungana nami mwanahabari wako mpekuzi Lempiri Starkash Fabian kila siku kwa Hekalu ya Mwenye Haki.